الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. يقول القائل: وواظب على درس القرآن فإن في تلاوته الإكسير والشرح للصدر، ألا إنه البحر المحيط وغيره من الكتب أنهار تمد من البحر، تدبر معانيه ورتله خاشعا تفوز من الأسرار بالكنز والظفر. إخوة الإيمان والإسلام، baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu katika iman, hatuna budi sisi kama Waislamu, sisi kama waumini kuregesha shukrani zetu za dhati kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na yule mmoja atuambia kuwa, akielezea umuhimu wa kushukuru, akisema ya kuwa fa ni'matullahi in ja'at bariyatuhu yaziduha ash-shukru wal wailu liman kafara idha shakarna fazidna rabbana wa qina sharra al-hasudi wa kulli kullina wuzara. Asema fa ni'matullahi in ja'at bariyatuhu, neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ikifika kwako Muislamu, neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ikifika kwako wewe mwanadamu, basi ile neema huzidishwa kwa kumshukuru yule ambaye kwamba aliyekupatia ile neema, naye si mwingine ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa neema ambayo kwamba ametupatia mimi na wewe Muislamu ambao kwamba wanisikiza, neema ya siha. Kuna watu ambao kwamba ni wagonjwa, kuna watu wako vitandani, kuna watu washindwa kutoka majumbani, lakini mimi na wewe hatupo vitandani, mimi na wewe twaweza kutoka vizuri majumbani. Basi hii ni neema kubwa yafaa umregeshe nayo Mola Subhanahu wa Ta'ala, na tufahamu ya kuwa uchache wa kushukuru useme alhamdulillah, lakini ukamilifu wa kushukuru ni kufanya mambo yote ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala akakuamrisha uyafanye, na mambo ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala akakukataza usiyafanye, basi ukayaacha. Ndugu zangu, yule Sheikh Ibrahim al-Laqani katika Jauhar kuna baiti pale ambayo kwamba yazungumzia umuhimu wa jambo ambalo kwamba alikuja nalo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, akituambia ya kuwa wa mu'jizatuhu kathiratun ghurar minha kalamullahi mu'jizul bashar. Ndio itakuwa ni maudhui yetu ambayo kwamba tumependa tukumbushane kuhusu umuhimu kama huu wa huu muujiza mkubwa ambao kwamba aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atuambie wa mu'jizatuhu kathiratun, na miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mengi. Na tufahamu ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni muujiza kadha wa kadha wa kadha. Miongoni mwa muujiza ambayo kwamba alikuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoa maji katika vidole vyake. Ndio kuna kasida ambayo kwamba yaimbwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maji yalitoka katika vidole vyake, na si jambo la kushangaa hili, ni jambo ambalo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala alilitaka kwa mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio moja akielezea maji ambayo kwamba ni bora, asema wa afdalul miyahi ma'un qad naba baina asabi'i an-nabiyyi al-muttaba yalihi ma'u zamzamin falkawthari fanaili misr thumma baqi al-anhar. Asema wa afdalul miyahi, na maji ambayo kwamba ni bora zaidi, asema ni yale maji ambayo kwamba yaliyotoka katika vidole vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usishangae, hili ni jambo ambalo kwamba lililokuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miongoni mwa muujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tuambie mu'jizatuhu kathiratun ghurar.
Kisha wadhihatun mashhurat, muujiza ambayo kwamba yako wazi, miujiza ambayo kwamba yajulikana. Asema wa mu'jizatuhu kathiratun ghurar minha, miongoni mwa hiyo muujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kalamullah, ndio ambayo kwamba ndio topic yetu, maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume na miujiza yote ambayo kwamba aliyopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, hakuna muujiza mikubwa ambayo kwamba aliyopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kama muujiza wa Qur'an. Na ikiwa leo tupo katika mwezi wa Rajab, tupo katika mwezi wa Rajab, kisha baada ya Rajab kuna Shaaban, baada ya Shaaban kuna Ramadhan. Ndio Ramadhani ndio mwezi wake huu ambao kwamba hii Qur'ani ambayo kwamba ni miujiza mikubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imeteremshwa. Sasa lazima wewe uwe ni mtu ambao kwamba wa kusoma Qur'ani. Ikiwa miezi mingine umeteleza hukusoma Qur'ani, basi jitahidi mwezi wa Rajab na Shaabani kabla kufika mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu atufikishe kwa salama, iwe wewe ni mtu ambao kwamba ulimi wako ushazoea kusoma Qur'ani, ulimi wako ushazoea kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kitabu chake. Ikhwata al-iman wal Islam, Qur'ani leo tumeigura maa al-asafi shadid. Utamwona Muislamu Qur'ani haisomi, lakini utapata wale watu ambao kwamba waliofahamu, ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewapigia kofi la fahamu. Utaona watu baada ya sala, hasa hasa sala ya Isha, utaona watu wanakaa hizbu wanasoma Qur'ani, wengine baada salati alfajri wanakaa wanasoma Qur'ani. Haya ndio mafundisho ambayo kwamba yafaa tuyachukue, na ni mambo ambayo kwamba yafaa tuwe nayo, na kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala yafaa tukitangulize katika mambo yetu. Ndugu zangu katika imani, yule Sayyiduna Ubay radhiyallahu anhu akitufikishia risala na kutuambia ya kuwa alhusunu thalathatu, sema alhusunu thalathatu, hifadhi na ngome ambazo kwamba na kinga ambazo kwamba yafaa awe nazo mtu au kinga ni tatu. Asema almasjidu hisnun, msikiti ni hifadhi, ni kinga. Wewe ukitoka nyumbani kwako, mfano una stress zako, una mambo hayako sawa, kichwa kinatafunwa, lakini lau utaingia msikitini utapata utulivu ndani ya moyo wako. Lau utaingia msikitini utapata wasikia raha. Kwa sababu gani? Almasjidu hisnun. Asema wa dhikrullahi hisnun, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Asema wa dhikrullahi hisnun, na utajo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni hifadhi. Wewe ukiwa ni mtu kila masaa wamtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa wa drive wapeleka gari yako wamtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa uko dukani kwako wamtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa uko nyumbani kwako na familia yako wamtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ile ni hifadhi ambayo kwamba wajipatia wewe Muislamu. Na kitu cha tatu ambacho kwamba tutakizungumzia hapa, sema wa qira'atul Qur'an hisnu, na kusoma Qur'ani vile vile ni hifadhi ambayo kwamba waipata Muislamu. Wewe ukitaka kujua Qur'ani ni hifadhi, ukitaka kujua Qur'ani ni kinga. Angalia pale ukiwa na matatizo, angalia pale ukiwa matatizo, huwa wataka kuita watu wasome Qur'ani, wasome dua, kwa sababu umefahamu ya kuwa Qur'ani ni hifadhi, umefahamu ya kuwa Qur'ani ni kinga. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tujilazimisheni na kusoma Qur'ani. Tuwe ni watu ambao kwamba twafungamana na kitabu hichi cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kitabu kikubwa ambacho kwamba ndani yake hakuna mabadiliko yoyote. Qur'ani ukisoma hivi hivi ndivyo alivyosoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni silsila ambayo kwamba ni dhahabia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisoma qul a'udhu birabbin nas, na wewe ukasoma, ujua ulivyosoma wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyosoma, hakuna kuongeza. Kwa hivyo Qur'ani, ndugu zangu katika imani, tujihifadhi na Qur'ani, tuisome Qur'ani. Ndo leo katika matatizo ambayo kwamba yako, utaona mtu saa nyingine usiku mzima halali yeye yafanya kitu gani? Ima yuko na simu usiku mzima, yuko na simu yeye yachati, yuko na simu yaangalia vitu vingine. Lakini la mtu huyu huyu ambaye kwamba usiku mzima hakulala yeye amekesha na simu, akishika Qur'ani utaona akishika sana ni nusu saa.
Na wewe simu umeishika masaa yameenda. Qur'an kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ambayo kwamba ni hifadhi yako, Qur'ani ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akituambia kuwa iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi, isomeni Qur'ani. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aonesha umuhimu wa Qur'ani, asema iqra'ul Qur'ana. Nataka tuelewane pia, si kama mimi nazungumza na nasoma sana Qur'ani, la, ni katika mimbabi tafkiri, ni katika kukumbushana, hasa katika ule ukumbusho tukashika na sisi tukafaidi na ule ukumbusho. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia iqra'ul Qur'an, isomeni Qur'ani, fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashabi, kwa sababu Qur'ani hii ambayo kwamba waisoma wewe Muislamu, Qur'ani hii ambayo kwamba waisoma wewe muumini, fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashabi, itakuja siku ya kiyama kuwatakia shafaa wale ambao kwamba waisoma. Itakuja siku ya kiyama itakuwa ni kiongozo wewe kukupeleka katika sehemu ambayo kwamba ni mzuri. Qur'ani hii ambayo kwamba majority ya watu hatuitambui, hatuisomi, lakini hii Qur'ani kwa ushahidi wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa fa innahu ya'ti yawm alqiyamati shafi'an ashabi, itakuja siku ya kiyama kuwatakia shafaa hawa watu ambao kwamba wafungamana nayo. Ikhwata al-iman, tusiwe kama watu ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaelezea katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Mola Subhanahu wa Ta'ala akituelezea katika suratu Taha, aelezea wale watu ambao kwamba walikuwa hawana umuhimu wa Qur'ani, wale watu ambao kwamba wameipiga mateke Qur'ani, wale watu ambao kwamba hawaisomi Qur'ani. Atuambia waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yoyote ambaye kwamba atapuza utajo wake Mola Subhanahu ndio Qur'ani, basi fa inna lahu ma'ishatan dhanka, mtu atakuwa na maisha ya tabu hapa hapa duniani na kesho akhera, utakuwa uko kwenye dhiki wewe. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala amuelezea bwana kama huyu au yule ambaye kwamba ameipiga teke Qur'ani, tutamfufua siku ya kiyama fil hali ni kipofu haoni. Tashangaa, ya Rab, kwa nini kwa kipofu na fil hali duniani nilikuwa nikiona? Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia katika aya kwa waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Angalia kwa mwanadamu, rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu, kwa nini umenifufua mimi kipofu na fil hali nilikuwa nikiona? Mwenyezi Mungu atuambia tulikupatia aya zetu ukazidharau, tulikupatia aya zetu ukaziacha, na leo tumekuacha, hatukufahamu, hatukujui. Ikhwata al-iman, ni khatari kubwa hii au ni hatari kubwa hii ya yule ambaye kwamba hajafungamana na Qur'ani, ya yule ambaye kwamba yapita siku Muislamu, yapita siku kijana cha Muislamu hashiki mswahafu kufungua walau kusoma safha moja tu. Si lazima usome mswahafu mzima siku moja, fungua siku moja, siku moja fungua usome safha, siku ya pili fungua. Ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akionyesha umuhimu wa Qur'ani akasema ya kuwa yoyote ambaye kwamba itakuwa akijilazimisha na Suratul Mulk kila siku, yeye kabla ya kulala yasoma Suratul Mulk, kabla ya kulala yasoma Suratul Mulk, tabarakalladhi biyadihi almulk, yasoma yeye kabla kulala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama asema ukiwa ni mtu ambaye kwamba uko na tabia kama hii ya kusoma Suratul Mulk kabla ya kulala, basi sura hii itaja kukuokoa wewe na adhabu ya kaburi. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukisoma itaja kukuokoa wewe na adhabu ya kaburi. Angalia umuhimu wa Qur'ani. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na kite na sisi. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na mapenzi na sisi. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa yatujali. Nakumbuka maneno ya yule Al-Habib Muhammad bin Hassan Jamalul Layl asema, idha tahura al-qalb lam yashba min qira'ati al-Quran. Idha tahura al-qalb, lau utatahirika moyo, lau moyo wako utakuwa msafi, lau moyo wako itakuwa hauna magonjwa yale ambayo kwamba ni ya moyo, Basi lam yashba min Quran, min qiraati alquran, mtu huyu hatashiba na kusoma Qur'ani. Sasa dawa ya moyo, ikhwata imani, dawa ya moyo, na taba hatuzungumzii magonjwa ya moyo ambayo kwamba ya kufanya wewe upelekwe Moshi au upelekwe India, la. Tunazungumza magonjwa ya moyo kama hasad, tunazungumza magonjwa ya moyo ili upate kuingia katika aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wale ambao kwamba waliofaulu siku ya Kiyama ni wale ambao kwamba watakuja kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala biqalbin salim, kwa moyo ambao kwamba uliosalimika, bimaana kutokamana na hasad, kwa moyo ambao kwamba uliosalimika kutokamana na chuki, kwa moyo ambao kwamba uliosalimika kutokamana na kujiona, kwa moyo ambao kwamba uliosalimika kutokamana na kibri. Sasa asema idha tahura alqalb, lau utatahirika moyo, basi lam yashba min qiraati alquran, huyu moyo hautoshiba na kusoma Qur'an. Kila ukisoma Qur'ani wataka usome Qur'ani, kila ukisoma Qur'ani, ukisoma safha wataka uiongeze ile safha, ukisoma safha, ukisoma karatasi wataka uongeze, kwa sababu moyo wako ni moyo ambao kwamba uliotahirika, moyo wako ni moyo ambao kwamba ni msafi. Na moyo watahirika vipi? Moyo wako ukitaka kutahirika, watahirika vipi? Nataka moyo wako ukitaka kutahirika huupeleki mjana heri hospitali, la. Ukitaka kutahirika huupeleki Moshi, ukitaka kutahirika huupeleki India. Sasa moyo wako wataka utahirike na utahirishe, utatahirika vipi? Ndio ule Ibrahim al-Khawas katika maneno yake asema dawaul qulub khamsatu ashya, dawa ya moyo, dawaul qulub, dawa ya moyo khamsatu ashya, ni vitu vitano ili moyo wako usafike, ili moyo wako uwe ni katika watu ambao kwamba waliofaulu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao kwamba wamekwenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala biqalbin salim, kwa moyo ambao kwamba uliosalimika na maradhi yote ambayo kwamba tunafahamu sisi. Asema dawaul qulub khamsatu ashya, dawa ya moyo ni vitu vitano. Asema kitu cha kwanza miongoni mwa dawa mazile ilaji ambazo kwamba zatibu moyo wako, asema qira'atul Qur'ani bitadabbur, kusoma Qur'ani kwa mazingatio. Wasoma Qur'ani wafahamu ya kuwa wewe wasoma kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wasoma Qur'ani wafahamu ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hichi kitabu na hii Qur'ani ameisoma. Wasoma Qur'ani wafahamu ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huu ni wahi ambao kwamba ulioteremshwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala biwasitati Sayyidina Jibril, kwa wasita wa Sayyidina Jibril. Ikawa na tadabbur na mazingatio. Ndio wanazuoni wakatuambia ya kuwa ukitaka Mola Subhanahu wa Ta'ala akuzungumzishe na ukitaka wewe umzungumzishe Mola Subhanahu wa Ta'ala, watuambia ukitaka wewe umzungumzishe Mola Subhanahu wa Ta'ala, ingia kwenye swala, na hasa ukiwa katika sujud pale wamzungumzisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Omba haja zako kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ikiwa uko katika sujud, na Mola Subhanahu wa Ta'ala atakupatia yale matlaba yako. Sasa hapo wamzungumzisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe ukitaka Mola Subhanahu wa Ta'ala akuzungumzishe ufanye nini? Wataka na shirki, asi shirki. Ukitaka Mola Subhanahu wa Ta'ala akuzungumzishe wewe kama mwanadamu, kama Muislamu, kama muumini, ufanye kitu gani? Wanazuoni watuambia kuwa ukitaka Mola Subhanahu wa Ta'ala akuzungumzishe, soma Qur'an. Kwa sababu ukisoma Qur'an, ikhwatal iman, utapata ya kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala yakwambia ya ayuhan nas, enyi watu. Sasa watu ni nani? Utapata Mola Subhanahu wa Ta'ala yakwambia ya ayyuhalladhina amanu. Ni kina nani walioamini? Si ni mimi na wewe. Sasa hizi Mola Subhanahu wa Ta'ala yafaa uwe na shuur kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwakuzungumzisha Muislamu. Sasa atuambia huyu Sayyiduna Ibrahim al-Khawas ya kuwa dawaul qulub khamsatu ashya, dawa ya moyo ni vitu vitano. Asema kitu cha kwanza qira'atul Qur'ani bitadabbur, kusoma Qur'ani kwa mazingatio, kuwa wewe wasoma Qur'ani, si usome Qur'ani kama kasuko po shamali, wasoma Qur'ani kwa mazingatio. Ndio wanazuoni wakatuambia kuwa man lam yaqra al-Qur'ana faqad hajarahu wa man qara'ahu wa lam yatadabbar ma'anihi faqad hajarahu wa man qara'ahu wa tadabbarahu wa lam ya'mal bima fihi faqad hajarahu. Wanazuoni watuambia wale watu ambao kwamba walioigura Qur'an, anasema man lam yaqra al-Qur'an, yoyote ambaye kwamba itakuwa hasomi Qur'ani, automatically huyo ameigura Qur'an. Ikiwa wewe husomi Qur'ani, umeigura Qur'ani. Na watu hawa ambao kwamba wakugura Qur'ani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwashtaki kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashtaki watu kama hao. Sasa wanazuoni watuambia kwa man lam yaqra alquran, yoyote ambaye kwamba itakuwa hasomi Qur'ani faqad hajara. Wa man qara'ahu wa lam yatadabbar maanihi, na yoyote ambaye kwamba atasoma Qur'ani na hatazingatia yale maneno yake, na taban hata kusoma Qur'ani bila kuzingatia maana yake, ile thawabu yako kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala utaipata. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatwambia kuonesha umuhimu wa Qur'ani na ile benefit ambayo kwamba huipata yule mwenye kusoma Qur'ani. Akatwambia Mtume kuwa lau utasoma Qur'ani kwa harfu moja wewe ambayo kwamba utaisoma ndani ya Qur'ani utapata thawabu 10. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja kubainisha, wasema bal la, siseme alif lam mim harfun, bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Sasa wewe Muislamu lau utashika Qur'ani utasoma qul a'udhu birabbin nas, lau utashika Qur'ani utasoma qul huwa Allahu ahad, lau utashika Qur'ani utasoma idha jaa nasrullahi wal fath. Thawabu na faida ambazo kwamba utazipata ni kubwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, tusomeni Qur'ani. Ndugu zangu katika iman, tujizoezeshe kusoma Qur'ani ili ukifika mwezi wa Qur'ani ambao kwamba ni mwezi wa Ramadhani, tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala awala atufikishe katika mwezi wa Ramadhani, na fil hali tuna siha, twaweza kufanya ibada. Sasa ukifika mwezi wa Ramadhani iwe ni mtu ambao kwamba ushajizoezesha kusoma Qur'ani, huna uzito wa kusoma Qur'ani, una uwepesi katika ile kusoma Qur'ani. Ikhwata al-iman, Al-Habib Ali al-Habshi katika maneno yake asema ataajabu min al-insan. Angalia watu ambao kwamba walikuwa wakifungamana na Qur'ani, angalia watu ambao kwamba ilikuwa Qur'ani wameiweka mbele yao. Asema ataajabu min al-insan yaqulu bi dhiqun bi hammun wa indahu al-Qur'an. Huyo habibi asema ataajabu min al-insan, nastaajabu na mwanadamu. Ataajabu min al-insan, nastaajabu sana na mwanadamu. Wastaajabu kitu gani? Asema yaqulu bi dhiqun bi hammun wa indahu al-Quran. Asema niko na dhiki, niko na hamu, na fil hali yeye ana Qur'ani. Kwa sababu gani? Kwa sababu Qur'ani huondosha dhiki, Qur'ani huondosha ghasia ghasia zote. Ndo Ibn Taymiyyah asema al-Qur'an huwa ash-shifa'u tam min jami'i al-adwa'i al-qalbiyyati wal-badaniyya. Kiwa mtu ambaye kwamba wa kusoma Qur'ani, basi Qur'ani hutengeza mambo yako. Ikiwa ni mtu ambaye kwamba wa kusoma Qur'ani, Qur'ani hukundua kifua chako. Ikiwa ni mtu ambaye kwamba wa kusoma Qur'ani, Qur'ani basi itaona mambo yako yamenyoka kwa ile baraka ya Qur'ani. Na ndugu zangu katika imani, kuna watu ambao kwamba wamehifadhika kupitia Qur'ani. Kuna watu ambao kwamba waliohifadhika kupitia Qur'an. Tuona mtu kila akiamka asubuhi ashamaliza kuswali salatul fajri, ashika mswafu yasoma Qur'an. Kabla ya kwenda kunywa chai au kabla ya kutoka msikitini yosoma Qur'an. Sasa ile Qur'ani ni kinga, ile Qur'ani ni hifadhi ambayo kwamba Muislamu wajipatia. Ikhwata al-imani wal-Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama atuambia kuwa afdalu ibadati ummati tilawatul Qur'an, ibada iliyokuwa bora zaidi kwa umma wangu, ibada iliyokuwa bora zaidi kwa umma wangu tilawatul Qur'an, kusoma Qur'ani. Hiyo ndio ibada bora kwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa nini uache ibada bora? Kwa nini usijifungamane na kusoma Qur'ani? Kwa nini uache kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala ushike vitu ambavyo kwamba sivyo? Kwa nini ufanye mambo kama hayo? Ikhwatal imani wal Islam, wajikosesha thawabu, wajikosesha bonus kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wajikosesha ujira kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wajikosesha manzila kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wajikosesha sehemu kubwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu wewe umeacha Qur'an. Ikhwatal imani wal Islam, dunia ni mapito, dunia twapita na dunia ni mapito. Sasa ukienda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni mtu ambaye kwamba umeteleza, na toba mwanadamu lazima atateleza, lazima utateleza. Sasa ikiwa umeteleza, lakini ikiwa ni mtu ambaye kwamba uliofungamana na Qur'ani kama ushahidi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fa innahu yati yawm alqiyamati shafi'an li ashabi, itakuja siku ya kiyama Qur'ani hii. Na subhanallah, angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizungumzia akhiru zaman, Zama za mwisho zile ambazo kwamba ni katika zile ashratu saa, katika zile alama za kiyama zile kubwa kubwa, kwa sababu alama za kiyama ndogo ndogo zishaonekana. Alama za kiyama ndogo ndogo kama anavyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ile hadithi Jibril, kuwa alama hizi zishaonekana. Miongoni mwa alama ndogo ndogo ambazo kwamba zimetajwa katika hadithi kuwa utamwona mtoto ametawala nyumbani. Mtoto yeye ndio uko juu kuliko wazazi wake, yeye ndio mwenye amri. Mtoto amezaliwa na wazazi, lakini amri iko kwake mtoto. Ndio alama za kiyama ndogo ndogo hizo. Sasa alama za kiyama zile kubwa kubwa, itafika wakati ya kuwa watu wataamka asubuhi wakifungua mswahafu hakuna kitu chochote kwenye mswahafu. Zile hurufu kwenye mswahafu hakuna kitu cheupe, wapata magorombo na mswahafu yote ni meupe, hakuna kitu chochote. Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashaichukua. Ashaichukua. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sema itafika wakati ya kuwa hakuna mtu yoyote katika mgongo wa ardhi kama huu ambaye kwamba ataweza kusema Allah. Bimaana watu wema Mola Subhanahu wa Ta'ala ashawachukua, na Qur'ani Mola Subhanahu wa Ta'ala ashaiondoa. Sasa wewe patiliza wakati, soma Qur'ani, jifunge na Qur'ani ukiwa zako kazini, kabla hujafungua duka soma Qur'ani. Mola Subhanahu wa Ta'ala atatia baraka kwenye duka lako, ukiwa nyumbani kwako kabla hujalala. Na taban kuna hali ambazo kwamba wanazuoni watuambia ukiwa na hali kama hizi huwezi kusoma Qur'ani. Mfano ukiwa na janaba, ukiwa na janaba huwezi kusoma Qur'ani biqasdi alqiraa, kuwa wasoma Qur'ani wakusudia wewe wasoma Qur'ani. Lakini ukiwa mfano una janaba kama wanavyotuambia wanazuoni, weza kusoma Qur'ani, lakini si kwamba wakusudia kusoma Qur'ani. Wasoma Qur'ani kama kujihifadhi, kama kabla kulala ukasoma Ayatul Kursi, kwa kana kwamba ni dua kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala akuhifadhi usiku ule. Lakini ukishika mswahafu au kusoma Qur'an na fil hali wewe una janaba, la, huwezi kusoma Qur'an, ujipatia madhambi. Lakini katika hali zingine za utahara soma Qur'ani, na kusoma Qur'ani uwe na adabu na ile Qur'ani. Wasoma Qur'ani huku uelekea kibla, wasoma Qur'ani, wasoma kweli kweli Qur'ani. Idha kunta fi shay'in fakum fihi. Ikhwata al-iman wal Islam, Qur'an kama tulivyotanguliza kusema ni muujiza mikubwa hii ambayo kwamba ilikuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tufahamu ya kuwa kila mtume aliyetumilizwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala alipewa kitu ambacho kwamba chaendana na wale watu wa kwake. Ukiangalia Sayyiduna Musa alayhi salam, wakati wake Sayyiduna Musa ilikuwa na wakati ambao kwamba uchawi umekithiri, ni wakati ambao kwamba uchawi uko mwingi. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala akampatia ile fimbo, ile fimbo ambayo kwamba wachawi wote mwisho wa siku walirejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wakafahamu kwa huu si uchawi, hii ni muujiza kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wake ni wakati ambao kwamba watu walikuwa wana ufasaha wa kuzungumza. Watu walikuwa wakizungumza lugha ya Kiarabu hawaikosei, ule ufasaha wa hali ya juu. Mola Subhanahu wa Ta'ala akamtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumteremshia kitabu hichi ambacho kwamba ni Qur'ani. Wale ambao kwamba wana ufasaha, na subhanallah, kuna watu ambao kwamba lau watasoma Qur'ani wewe mwenyewe utasikia raha, hutaki watu wamalize, kwa sababu Qur'ani ina ladha yake. Mtu akisoma Qur'ani, ukipata watu ambao kwamba mashallah Mwenyezi Mungu amewabarikia sauti, wakisoma ile Qur'ani wewe mwenyewe wasikia raha. Ndio utaona baadhi ya majumba usiku mtu akilala aacha Qur'ani, au asubuhi akiamka afungua tepu yake au redio yake asikiza Qur'ani, asikia raha kwa ile sauti ambayo kwamba yapatikana kwenye Qur'ani. Sasa hao mafasaha ambao kwamba walikuwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakumbuka wale Makuraishi kwa kisa maarufu nikimalizia, walikuwa wamekaa katika Darun Nadwa. Darun Nadwa ni sehemu yao hii Makuraishi, ilikuwa wakitaka kudiskasi jambo, wakitaka kushauriana jambo, wakaa sehemu hiyo. Waislamu walikuwa wakikaa Darul Arqam. Sasa hawa Makuraishi ambao kwamba walikuwa katika Darun Nadwa wakadiskasi, wakazungumza, wakaafikiana wamchague mmoja wao aende kwa Muhammad, aende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili amwambie, wewe bwana, usizungumze haya mambo ambayo umekuja nayo, wewe umekuja kuleta vurugu hapa mtaani, usizungumze kabisa, yaache hayo. Basi akaenda huyu Abul Walid kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya bana akhi, in kunta innama turidu bima ji'ta bihi min hadha al-amri malan jama'na laka min amwalina hatta takuna aktharana mala. Akamwambia, ya bana akhi, ewe kijana cha ndugu yangu, ikiwa wataka Kwa hili jambo ambalo kwamba uliokuja nalo tukupatie mali, basi tutakupatia mali zetu zote, lakini muhimu unyamaze bwana, usizungumze haya maneno, waja kuleta mvurugu hapa mtaani, nyamaza bwana. Basi akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakupatia mali, ikiwa wataka tukuozeshe tutakuozesha, ikiwa hii ni ugonjwa ambao kwamba umekujia tuambie, tutakutafutia tabibu wa kuondosha ugonjwa huu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomaliza huyu bwana kwa Mtume, Mtume akamsomea Qur'an. Mtume akamsomea Qur'an. Aliposikiza ile Qur'ani kwa Mtume Muhammad, fahuhu, hani maneno ya kweli. Aliathirika na Makureishi ndugu zao katika imani. Si kwamba ilikuwa hawamuamini Mtume Muhammad, la, ilikuwa wamuamini Mtume, sema tu hawataki kumfuata Mtume. Ilikuwa wamfahamu kweli huyu yupo katika njia ya kweli. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume ilikuwa wakimwita as-sadiqul amin, bimaana ilikuwa wakimkubali Mtume, lakini tu ule ujeuri wao sema la, hatufuati. Sasa huyu bwana aliposikia Qur'ani kwa Mtume Muhammad akaathirika, akasema kweli hani maneno. Hata wenye tarehe atuambia akaweka mkono wake katika mdomo, ile shida ya kushangaa na haya maneno ambayo kwamba aliyoyasikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliporejea kwa wale mabwana wenzake ambao kwamba waliomtuma, wale masada ambao kwamba waliomtuma, akawaambia wallahi laqad sami'tu kalama, wallahi laqad sami'tu kalam ma huwa bisihr. Anza kuisifu Qur'an, wa innahu ya'lu alayhi wa innahu la halawa wa innahu la talawa wama yaqulu hadha bashar. Alifahamu wallahi nimesikia maneno mimi, maneno matamu kweli kweli, maneno ambayo kwamba yana ladha, maneno ambayo kwamba lau utasikia wewe, ndio kama tulivyotanguliza kusema kwa Qur'ani ni pozo. Wewe lau utakuwa na majina amekuingia hapo, majina hayataki kutoka, lau utasoma Qur'ani basi ile Qur'ani ni pozo, itamfukuza yule jini kwa sababu ya Qur'an. Hao majini wenyewe kama Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia katika Qur'ani wakisema kwa inna sami'na Qur'anan ajab, majini wazungumza inna sami'na Qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi wala nushrika bi rabbina ahada. Kwa hivyo Qur'an, ikhwata al-iman, tuisomeni Qur'an. Ikhwata al-iman, tujifunge na Qur'an. Ikhwata al-iman wal Islam, tuwe ni watu ambao kwamba Qur'ani tuiweka mbele. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akionyesha umuhimu wa Qur'an anasema iqra'ul Qur'ana wabuku fa in lam tabuku fatabaku, isomeni Qur'an na mulie, mwana mazingatio katika ile Qur'ani. Ikiwa hamtoweza kulia basi jilizeni kulingamana na yale maneno ambayo kwamba yapatikana katika Qur'an. Kwa hivyo ikhwatal iman, nasaha ambayo kwamba nimependa niitoe siku ya leo, nimependa nifikishe nasaha kama hii kwangu awalan na kwa wengine ambao kwamba wanisikia, tuwe ni watu ambao kwamba twajipamba na Qur'ani, tuwe ni watu ambao kwamba twaisoma Qur'ani, tuwe ni watu ambao kwamba si mpaka tupatwe na shida ndo tukimbilie kwenye Qur'ani. Wengine wana msahafu majumbani, wameweka msahafu umeshikwa na mavumbi, akiwa na shida sasa ndio ashika msahafu, mashallah, ya usafisha ule msahafu, ndio atakusoma Qur'ani sasa. Jilazimishe na Qur'ani, ikhwatal iman. Qur'ani ni pozo, Qur'ani hukuondosha na mahasidi, Qur'ani hukuondosha na maghasia yote ambayo kwamba wayafahamu wewe ambayo kwamba si mazuri. Ukiwa ni mtu ambaye kwamba wa kufungamana na Qur'ani itakuhifadhi. Tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa haya machache ambayo kwamba tuliyozungumza, atujalie ni watu ambao kwamba yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, ibadallah, fa inni usikum wa nafsi bitaqwallah. Ibadallah, inna Allah ta'ala lam yadhar ibadahu fil ardi ta'ihin wa lam yakilhum ila anfusihim, wa innama tawallahum subhanahu wa ta'ala fa arsala ilayhim rusulahu wa anzala alayhim kutuban wa hadahum ila sabilil khairi wal falah, wa anzala ala hadhihi al-ummati al-Quran alladhi yahtawi ala masalik al-ubudiyyah lillahi ta'ala wa ala mabadi' al-iman wal ibada, wa yaqussu alayna ahwal al-umam as-salifah wa ahwal yawm al-qiyamah, wa huwa al-hadi lil-bashariyah ila sa'adati ad-darain, dar ad-dunya wa dar al-akhirah. Inna al-Quran al-Karim mu'jizun bilafdhihi wa ma'nahu, yafhamuhu kullu man qara'ahu min tiflin wa shabin wa shaykh. Wallahu ta'ala yassara al-Quran al-Karim lil-hifz, wa hadhihi khasiyatun la tujadu fi ghayri kitabillah, ولذلك حفظ هذا القرآن في صدور المسلمين من الأطفال والشباب والشيوخ من لدن رسول الله إلى يومنا هذا، وهكذا سيستمر حفظه إلى يوم القيامة بإذن الله، امتثالا لأمر المصطفى لأمته بتعلم القرآن وتعليمه. فالقرآن هو وصية رسول الله لنا وأمانته عندنا. قال: ما من الأنبياء نبي إلا أعطي من الآيات ما مثله أؤمن عليه البشر، وإنما كان الذي أوتيت وحيا أوحاه الله إلي، فأرجو أني أكثرهم تابعا يوم القيامة. ولقد أدركت هذه الأمة بحمد الله تعالى أهمية القرآن الكريم وقدر حامله، لذا تجد لدراسة القرآن ولحافظ القرآن مكانة خاصة في مجتمعاتنا والحمد لله. لا شك أن أول مخاطب بالقرآن الكريم هو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وقد أنزل الله تعالى عليه القرآن الكريم في 23 سنة، فتارة كانت تنزل عليه سورة كاملة، وتارة تنزل عليه آيات منها، وكان يعرض القرآن على جبريل من حفظه، وقد عرضه عليه في رمضان مرتين، ثم حفظ الصحابة رضي الله عنهم القرآن وعلموه أولادهم وأهل بيتهم، وهكذا توالت الأجيال على حفظ كتاب الله تعالى والعناية بفهمه وتعليمه إلى أن وصل إلينا بحفظ الله تعالى. والله سبحانه وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون، فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. استغفروه. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الجن والبشر. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه مصابيح الغرر. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى فيما أمر وانتهوا عما نهاكم عنه.
واعلموا أن الله قد أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ارض عن خليفة نبيك على التحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الناطق بالحق والصواب مزين المنبر والمحراب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى ذي النورين والبرهان جامع سور Quran أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ستة البقية من العشرة الذين بايعوه تحت الشجرة. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم.